Hey, yeah, yeah. Oh, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, eh, oh, mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende.
Kuna muda mwingine dunia unaiona chungu. Huu ni ulimwengu tu, ulimwengu ni ule ule. Tukakuta watu wanaangaliana tukajua wanajuana, kumbe hawajuani. Na mara nyingi watu wanajua watu weupe unakuta ni mzungu. Ndio maana kila mmoja anasema sio kila vumbi litokalo basi linatoka alizini, lingine linakuwa ni vumbi la Kongo. Unajua Wakongo wale wanahusika na dhahabu Kongo. Moto ulikuwa ni mkali sana, lakini ulizimisha maji yakawa baridi, baridi ikawa barafu. Alafu mwalimu mkuu anasema kila mwanafunzi kesho aje na bia mbili. Bia mbili, wakati barabara mbovu ndani ya meli, barabara mbovu, kila kona unapopita unakutana na macorrugation.
Shemlake, umekula ganzi mwenyewe mpaka umedata. Tulishawambia sio mnavutia chooni mara uchochoroni. Ona sasa umedata, umetuacha sina akili zetu timamu. Kumbe ndio maana manzi yake George alisema kwamba una tatizo eh? Kumbe tatizo lenyewe ndio hili. Njoo jilipue. Dawa ya moto ni moto.
Mtakapokusanyika wote, kuteni mnakula chakula, maka chakula hicho ni kidogo sana. Alafu mtakapoenda shambani niacheni matuta manne, nitakuja nipande mwenyewe miche iliyobaki. Kikutana na Zena mwambieni atoke juani, asitembee juani, maana atababuka huyu.
Dada, fanya haraka. Yaani najua Jeremia atakuwa hajala hadi muda huu.
Wewe naye. Wewe hata usijali, mimi najua Mungu anamlinda tu.
Yaani mimi sielewi, sijui atapona Jeremia anipende kama alivyokuwa ananipenda mwanzo.
Mimi najua anakupenda. Sema tu ni hali ya muda tu itapita.
Dada, hata kama ni kipindi, kila siku sisi, yaani leo kwako kesho kwangu, kila siku mambo ni magumu kuliko hata ya jana.
Zena, mimi nakumbuka kuna kipindi shemeji Jeremia alishaniambia tena nikiwa kwenye maumivu kwamba kila kitu kwenye maisha kinakuja na sababu. Kwa hiyo sikuwa na budi kukubaliana na hali. Hivyo hata sisi hatuna budi kukubaliana na hali.
Ah, haya.
Wewe, nimekumbuka. Jena alisema nikikuona nimpelekee habari kuwa huko huku. Na ukae hapa hapa usitoke. Ili nimpe habari hizi lazima nipatie buku ya ganzi. Si unajua hili ni dili eh? Eh, hili ni dili. Kufa kufaana. Yaani kufa nilisi cheo, kufa nilisi mke, kufa nichukue mali zako.
Inaitwa kufa kufaana. Usitoke.
Je, inayumba hii. Watu nakuta wanachanja mbuga, wanachanja kuni, chanja mbuga. Hii dunia imekwisha kweli kweli. Watu washageuza midomo sasa hivi wanakuwa wanapumua tazani magari moshi.
Mashoga zangu, nina imani kwa sasa kwa kuwa nimerudi, nadhani timu yetu imekamilika kabisa.
Nakwambia ni bora hata ulivyokuja, maana mwenzetu ndio huyo tayari kaishakuwa snitch.
Huyu mwachaneni naye asiwapotezee muda. Ni kama zoezi analolifanya la maji, ni kutoa maji kisimani kupeleka baharini.
Unajua, kwanza sikuwa ananiambia kutokuwa upande wetu, nikamuuliza mara mbili mbili, lakini dada watu walikuwa yupo serious kabisa.
Hata siwaumizeni vichwa kwa kuwa Tausi mwenyewe ndo nisharudi kijijini. Mwenzenu maisha ya mjini yamenishinda. Wanaume wa mjini ukiwa naye ujiandae tu kufa na pressure jamani.
Bora umerudi tukomae na kina NTEMI wetu.
Ehe, tena kweli wewe na shemeji yangu mmefikia wapi? Maana nilimwacha shemeji yangu amezama kwenye penzi zito la mwanamke mwenye maji yake hapa kijijini. Hey,
Mbona maji?
Kwa taarifa yako sasa, kaolewa baada ya wiki moja kaachwa.
We, niambie koma.
Koma tena ukomae kabisa. Na kwa kuwa umerudi, kaa kwa kutulia.
Nye, kwani ilikuwaje? Au NTEMI maji yalimshinda kukabiliana nayo?
Mungu we. Sasa Tausi, wewe si umeshaaga? Basi nenda. Halafu tukikutana sasa ndio tutajua jinsi ya kupanga mipango ya kumsaidia huyu Bishosti kurudi kwa mtoto wa Kisukuma.
Hata msinicheleweshe mimi.
Hapo kilo kiko juu juu.
Mkaniletee begi langu mimi nijiende.
Jahana.
Chawiza baba.
Shigela ali hali.
Alimo mnomba alalaga.
Ulala hangwa shirutu hana halimi. Shigela. Shigela bebe.
Lama. Lama baba.
Aho iba baruru. Walala hangwa shirutu aha wasabano.
Tuho baba nkunali aini kolola katuha toro. Habari chako eno kwa wako wakera.
Ni kizuri tu. Nimeonana na NTEMI. Akajifanya mkabe. Huyu nani mbabe. Mimi nikamwambia bebe, sisi ni bakongwe.
Ehe. Kwani waliwaja kule NTEMI nuru waliwaja kule bibi gati?
Nikaanzia kwa NTEMI. Akaleta kaburi. Huyu kiburi. Na kabiti naende kwa bibi gati. Nikawaona hamna kueleweka. Nikalongola moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji.
Baba, asante sana, nimefurahi sana kusikia umeenda kwa mwenyekiti. Aisee, nimefurahi. Unajua niliogopa ulivyotoka umeshika hapa panga.
Wewe nao kayagyo nchilo chilo wewe. Kwani ule kuja kuli mwenyekiti hendo kero. Kwani ule abatushokera hango kulisha. Bakushokera duho.
Na sasa mimi nikwambie mwanangu Nyamiji, hawa wanajisahau, watarudia, na siku wakarudia kunilisija ndio wataona kabisa, natawafanyia mambo. Sema tu nimesema hapana, shotani asije akanitembelea.
Baba, na vipi kuhusu kijana wa mzee Malando Jeremia kuwa chizi?
Jeremia hii masikini Ako katoto ka watu wamekaloga. Na huyu mzee amewakalia vibaya, atawamaliza.
Kwanhana gete uli agiki aliho ungi waba ng'wene wabegije mhayo gwenugo. Kenako dūhū akanamhala kenako hakabegije ūmhayo gwenuyo.
Sasa Nyamichi, wewe jiandae uende ukafate mboga kwenye senta mama.
Baba. Nahene ūnene na gītī mbatī lūlū mukaya na akifulefule nalīnigololaga dūhū hado lūlū.
Ukajilalie tena. Wewe Shikela, wacha uvuvi. Uvuvi ni hafifu, ni adui wa maendeleo.
Sangu baba ūlībona īlīmi lyasebaga gete īhaha.
Najua uko katika hali ngumu ambayo sijui mwisho wake, lakini pia najua unavyompenda Jeremia. Pole sana mwanangu Zena. Nikuahidi tu mwanangu, sitakuangusha kwa hili, na kama unavyojua mjomba ni mama na mimi ndo mjomba. Lazima nipambane na hili ili mrudi kwenye hali yenu ya mahusiano yenu mazuri, na mimi nitapambana na hili mpaka mwisho wanangu, sitawaangusha. Nakupenda wewe mwanangu Zena, nampenda na mkilimu wangu Jeremia, hivyo sitawaangusha wanangu, mniamini mimi. Mwenzio sasa na hali ngumu, kashapata uchizi na mwisho wake hatujaujua ni nini, lakini kama babako amehusika na hili, nitahakikisha napambana na hili mpaka mwisho. Sitawaangusha wanangu.
Bibi Gati, Sanji unene niza. Twilomele ya nghana gete kuleka ya nyahwahwa. Nalī natūmanaga īgīkī īkūbyaga gīko kūlūshikū lwa ng'walelo. Ūlīmana aho ūlīninha īng'ombe jako walī ūtaninhile kūja ūkajibīka. Nakamana gete gīkī nasola mali yane natumamīle nene ng'wenekele, nakashika nūgūja nūlīpa madeni ago nalīnago. Natagemile lūūlū kūgūla ishamba gīt'ūmo nakayombela ng'wa ng'wenyekiti Mazūli. Natagemile gete ūgwenūgo.
Domisiani, unajua na kuangalia hadi na kuhurumia. Ninachoweza kusema, ninahitaji ng'ombe wangu, sitaki kuvutana na wewe, maana hili tumeshalimaliza. Sasa unatafuta huruma ya nini?
Sanji nalīkūlomba, nalīkūlomba sana, hebu nigwage na nalīkwikūmbīlīja. Nivumīlījage nayūlīpa ndododo nakūlīmala dūhū īlideni lyako.
Domisiani, kwa kukusaidia nakupa miezi 3. Kama utakuwa haujalipa hata nusu, sikufichi, itabidi unipishe pale nyumbani kwako.
Sanji washika kwenuko hangi. Sasa ulu nalīngune na hang'wane naje hali lūūlū? Nakubiwa ng'wana nishi Sanji yane. Hebu nigwage, nigwage gete īyo nalīyomba Sanji.
Basi kama hutaki iwe hivyo, nitafutie watoto. Mimi ninachotaka ni watoto. Tofauti na hapo sina msaada wowote. Naomba tuongozane, mimi naondoka kwenda porini kuangalia ng'ombe wangu.
Bibi Gati walemaga gete nghana ūmhayo gwenūgo ūlīlema.
Nimekataa.
Mjomba, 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 vipi? Mbona kama umepigwa na butwaa? Unaonekana ni mtu mwenye mawazo. Tatizo nini?
Alexi, ūlīmana nalūwaza sana. Ūmhayo ūgo gūkatūkoya aha wandījo.
Nalukwibukija lugiki mpaka kubikinehange uku wakati wenowo, kwa sababu ili weni jambo idamu sana, lakini pamoja na eneo basi tukubona umutu lakalitulile.
Lakini mjomba, swala mdogo wangu Rebeka na swala mwanangu havihusiani kabisa. Ninachohitaji mimi ni mwanangu, ninachohitaji ni damu yangu iweze kurudi nyumbani mjomba.
Mwanangu, usiwe na wasiwasi, hili niachie mimi. Tukujuka liyombanya tale no bibigati tukumana tukuli malakine na tukuli tulakine ikalaga huru gete mwana wane na kupambana iwezekanavyo.
Mjomba, ili swala nakukabidhi, hili jukumu nakupatia wewe, wewe ndio utakaolishughulikia mpaka liishe. Lakini nikiona unalishughulikia tofauti na mimi ninavyohitaji, mimi mwenyewe nitalivalia njuga.
Nalikuingijua wasiwasi, yani utizobiza na wasiwasi bose bose, unikini mweno lazima wize hakaya.
Unajua mjomba, hii ndio sababu iliyonifanya mimi nikukabidhi hili jukumu. Kwa sababu ningeenda mwenyewe, kwanza ningeonekana na utovu wa nidhamu. Na ndio sababu nimekuambia wewe, mtu mzima mwenzako yule, unaweza kuongea naye na akakuelewa.
Twamalaga mwanone tutizule hamami hayo. Sawa?
Nashukuru sana mjomba. Ila mjomba, mimi nilikuwa naomba niende center kidogo, ila baadaye nitarudi.
Sawa.
Sawa mjomba.
Wewe nenda utanikuta.
Haya mjomba.
Sena. Wewe Sena. Nilikuwa nimebakiza kukuona wewe tu mwanike wewe. Wewe si ndio umesababisha matatizo akachere kako kule kwenye matokolo kamekuwa kangwehu.
Shemeji, mbona mimi sikuelewi?
Utunelelakwa wakati nimetoka kwa baba yako kule kwenda kumpa onyo, nimemwambia kwamba kachere kapile, kasipopila kachere haki ya Mungu butaba ba malimi. Nalitula mpaka bulili mpaka nishuka mpaka ning'ong'oni cha mkaya nalichitula. Kapila kachere.
Shemeji, lakini hata mimi ninaumia Jeremia kuwa hivyo na sijui hata amepatwa na nini.
Yaani hujui wakati chanzo ndio wewe. Chanzo hubebe. Ubaba wako ngusika ntale uiswala lenili na nimeenda kumwambia kwamba kachere kapile. Kasipopela kachere haki ya Mungu. Mkujipala. Yani mtenda mbali na hiki kijiji.
Maskini shemeji. Hivi unajua unavyoongea unamuumiza sana Zena eh?
Yani nali masikini ni mwanikebe. Yani pyo busabiwe na mang'ombe kena yoli ni wala ni masikini. Uli na masana nuruhukije. Kwa hiyo usena huyo alirumira sana kukira kachere kali kumatokolo.
Sasa ungejua huyo Zena mwenyewe anaumia juu ya swala la Jeremia kuwa hivyo. Na mpaka sasa ameshagombana na baba yake. Na anamtuhumu babake anahusika kwenye hilo swala. Na si hivyo, mpaka sasa tuna chakula tunamtafuta Jeremia ili tumpatie chakula. Sasa wewe unapata pia ujasiri wa kumlaumu Zena.
Veronica mwanangu, binafsi nimefurahishwa sana na maamuzi uliyochukua. Mtoto kujua kwamba analelewa na mama wa kambo, ili hali na wewe mama mzazi upo, haipendezi kabisa.
Ni kweli mama, na hiyo ndio sababu kubwa sana inayonifanya mimi nipambanie ndoa yangu. Na nikizingatia siwezi nasikia NTEMI na mwanamke.
Yule mwanamke anayekojoa kitandani,
Aswa huyo huyo. Hivi mama, unafikiria kwamba isingekuwa hiyo tatizo la yeye kukojoa kitandani, si Ntemi angekuwa ameshaoa tayari?
mwanangu, changamkia fursa tena, changamka kama muuza vocha.
Mama, na maneno yako muuza vocha tena. Katika hilo ni kuondoa wasiwasi kabisa. Pembeni kuna Isabela. Hapa utamkuta Tausi. Na unavyojua ndo kwanza kafika kijijini. Mbona NTEMI atakaa tu kwenye mstari?
Kwa hilo mwanangu, nikipata nafasi tu naenda kwa mama yake Ntemi, naenda kuongeza na mimi mambo yakae sawa kabisa.
Yaani wewe mama mdogo Veronica wewe. Hapo tu ndo huwa unanikosha sana kiukweli, nilikumisi. Maana unakuwaga upande wangu tu siku zote.
Sasa nisipokuwa upande wako mwanangu, niwe upande wa nani?
Nilifikiri utakuwa upande wa Minza msaliti.
Achana na huyo Minza, mtoto mdogo msaliti.
Umeona?
Achana naye
Huyu hata sikuumize kichwa. Huyu namwandalia dawa yake iko jikoni. Kutwa mara ataisoma.
mara tatu.
Tumalizane na hili la NTEMI kwanza.
Kwa hili hapa mwanangu usijali, mamako niko hapa Manugwa. Mambo yote yatakaa.
Hey. Mama mdogo bwana.
Kwa hili mwanangu, hili niachie, mambo yote yatakuwa safi kabisa.
Wow.
Mimi ndo mamako au na mwingine?
Kashaka sena kasholi na moyo gwape gete ng'wanikebe kasholi ulika fulangu. Yaani ndo namzugira kabisa jele unaenda kumchora kwenye mapanda kumatogolo huko umwenela shiliwalia sisa. Sawa sasa kama nitakuwa nimejikwaa labda nayomba sakala hamo unisamehe lulu nikuli lwangu.
Sawa shemeji, lakini mi Jeremia ninampenda na niko tayari kwa vyovyote atakavyokuwa, lakini nilikuwa ninakuomba unisaidie tumpate atoke kwenye hiyo hali, maana Jeremia mimi ndo faraja yangu.
Hivi ni kwa sisa nuru ni kwa sakala. Hivi tulichola faraja nuru jere. Tulika chola kajere. Kuhusu hiyo la jere kumshughulikia nilekera genene shemeki. Na kuyera mayira na mayira. Na kuja kubaganga na kubaganga pia kijiji uko bali. Na kukuja nurunziku na kukuja nurumpuli nurupala papu nurungombe na kutima kapira kajere. Nitahakikisha kajere kanapira. Niamini. Piteni sasa huku na mimi nipite huku. Tukumanyuko.
Napoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi. Napoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure. Napoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule. Napoteza mwana kisa mifugo.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole hambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende.